Kama Yesu ana mwili na sasa hivi yuko mkono wa kuume wa Mungu na amepaa amerudi mbinguni, anawezaje akawa na kila mmoja wetu kila mahali? Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kumwamini Yesu Kristo manake nini. Naamini kabisa hii ni wiki ya 5 na hichi ni kipindi cha 3. Tunapiga hatua wiki hii, tunaangalia mambo gani ambayo Bwana Yesu aliagiza ama alifundisha, aliagiza na kuyasema, ambayo tunatakiwa kuyafuata ama kuyaingiza katika vitendo ili kukamilisha mchakato wetu wa kumwamini yeye. Kwa sababu huwezi ukasema unamwamini mtu alafu akikuambia kitu haukipokei, akikupa maelekezo huchukui hatua. Hiyo ni kujidanganya mwenyewe kama tulivyoona kipindi kilichopita. Kwa leo tutagusia sasa vipengele kadhaa vya nini Bwana Yesu alisema na maana yake nini. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge nao ukaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Sikiliza rafiki, kama haya unayasikia yanakujenga, yanakuimarisha na yanabadilisha maisha yako, kwa nini hauambie wengine? Sasa najua utaniambia, oh, tunawaambia lakini hawataki, tunawaambia wamefungwa na matorati sana. No, ni wajibu wako ukimweleza, akikataa kusikiliza. Ndio maana nasema unatakiwa uwaombee sawasawa na Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9, macho ya mioyo yao yatiwe nuru waweze kuona kama wewe. Lazima urudie tena na tena. Kuna watu wengine inabidi upambane nao kweli kweli. Unamwambia wiki hii anakukatalia, ananuna kabisa, unampa pozi kidogo wiki tatu, baadaye unamrudia, unamweleza baada ya mwezi, hivyo hivyo mpaka baadaye anakubali. Sikiliza, wengi sana wameshakuja wakatupa shuhuda. Inawezekana na wewe mwenyewe unanisikiliza ni shahidi kwamba mara ya kwanza kukutana na haya mafundisho ulipuuzia. Wengine walipotea miaka miwili mitatu, alafu baadaye siku moja kusikiliza wanaanza kujuta, anasema kwa nini sikuyakubali muda mrefu? Sasa kwa nini usiwaokolee wenzio muda kwa kuhakikisha kwamba unaomba kwa ajili yao, lakini pia haukatishwi tamaa na kukataa kwao? Kumbuka unawasaidia wao, wanaweza wasione, lakini watakapoona watakushukuru kwamba haukukata tamaa. Na hapo nafika wapi? Kwa wale ambao wanafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, nawapa hongera sana sana sana. Maombi yenu ni ya muhimu, endeleeni kusimama pamoja nasi. Kazi ni timu. Ndio naona kuna sisi tunaandaa mafundisho haya, kuna ninyi ambao mnaomba, alafu kuna ambao wanachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana ninyi nyote ambao mnashiriki, aidha uwe kwa kuambia wengine, kwa kufanya maombi juu ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na timu yangu, au kwa kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Na mimi na uhakika kabisa tukiendelea kwa uaminifu huu tutafika, tutagusa nchi nzima. Unaonaje kweli hii ingekuwa inaweza kufikia maeneo yote ya taifa la Tanzania? Imagine jinsi ambavyo watu wangebadilika. Imagine Wakristo wote wangejua ukweli huu ambao tunashirikishana kila siku. Unadhani kanisa lingekuwaje? Nadhani unanielewa ninachozungumza. Sasa tunaendelea, tunapiga hatua. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Kwamba sio tu kumwamini kuwa yeye ni nani na kwamba alikuja kufanya nini, lakini pia inaambatana na kuamini kile ambacho amekisema ama amekifundisha ama amekiagiza. Na kwa maana hiyo kuna vitu vichache nataka tuviangazie sasa hivi kwa kipindi cha leo, alafu tuone tutapiga hatua vipi. Kitu sehemu ya kwanza kabisa ambayo nataka kuanza nayo, nataka kuanza kwenye Mathayo 28. Tuanzie mwisho alafu tarudi mwanzo. Ni sawa? Mathayo 28. Hapa Bwana Yesu amefufuka.
Nitaanza mstari wa 16, sio mbaya. Mathayo 28:16 hadi 20 tutasoma. Anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Kwa hiyo hapa anaposema wanafunzi 11 anazungumzia mitume. Kumbuka Yuda ameshamsaliti Yesu, amekufa. Kwa hiyo kati ya 12 wamebakia 11. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Sasa nataka upige picha hii rafiki. Sasa ingine unaweza usiconnect dots hapa. Hapa ukisoma history kwenye Mathayo ukasoma na kwenye Luka imekaa vizuri zaidi kwamba Bwana Yesu nadhani kwenye Mathayo kwa mara tatu na kwenye Luka mara tatu. Kama nimekosea utanirekebisha, lakini at least najua ni zaidi ya mara mbili, mara mbili kwenda juu. Kwamba anawaambia nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Alafu anasema tukutane mlima Galilaya. Lakini zaidi ya yote, hata baada ya yeye Bwana Yesu kufufuka, anakutana na Mariamu, anamwambia nenda kawaambie ndugu zangu kwamba nakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wao, kwa baba yangu ambaye ni baba yangu. Alafu waambie tukutane mlima Galilaya kama nilivyoagiza. Kwa hawa wanafunzi wamekwenda mlima Galilaya kama ambavyo Bwana Yesu alikuwa amewaagiza. Wanamuona, anasema, angalia mstari wa 17, anasema nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Hawa ni katika mitume rafiki, usisahau hiyo, katika wale 11. Sasa huyu anaandika ni Mathayo. Kwa hiyo Mathayo anasema baadhi yao, lakini Marko ambaye alikuwa sio sehemu ya hao 11 anatueleza vizuri kabisa nini kilitokea. Kwa hiyo ngoja niipozi hapo alafu turudi kwenye Marko. Kwa sababu Mathayo anataka kuficha hapa kutuonyesha kwamba haikuwa yeye, kuna wengine ndio waliona shaka. Tuende kwenye Marko 16. Nitaanza mstari wa nianze mstari wa 9. Sawa? Marko 16 mstari wa 9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Anasema walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Sijui kama unanielewa rafiki. Bwana Yesu aliwaambia kwamba nitakufa, siku ya tatu nitafufuka, lakini hawajasadiki. 12 anasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Tunafahamu ni Kleopa na mwenzake. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hawa hawakuwasadiki. Kwa hiyo hii ni mara ya pili wanapewa uthibitisho. Sasa nataka uone kitu hichi rafiki, kwamba una Bwana Yesu mwenyewe alishawaambia zaidi ya mara mbili, alafu una Maria Magdalena ameenda kuambia mitume hawajasadiki, uthibitisho huo. Alafu na Kleopa naye ameenda kuambia hawajasadiki. 14 anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka kutoka katika wafu. Kwa hiyo ina maana ni wote hawakumwamini, hawakuamini kama amefufuka. Sasa nisemeje? Nachotaka kusema ni kitu hichi. Saa nyingine tukisikia habari za mitume tunawaweka matawi sana. Tunasahau kwamba na wao walikuwa ni binadamu kama sisi. Tunasahau kwamba na wao walikuwa wana mapungufu yao, lakini pamoja na mapungufu yao bado Mungu aliwatumia matawi. Bado Mungu aliwatumia matawi. Sasa ni muhimu kalielewa hilo. Kwa hiyo tukirudi kwenye Mathayo 28, tulikuwa mstari wa 16, 17. Ngoja niseme hivi. Ukisoma kwenye Marko pale anasema pamoja na kwamba alikuwa kwenye kutokuamini, of course akawakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, akamwambia waenda kuhubiri Injili. Kuna kitu nataka nikiweke hapa. Walichopata shida mitume, na hili ni muhimu niliseme, kwanza hawakuamini kama amefufuka kama alivyosema, hilo ni tatizo. Lakini inavyoonekana hata walivyoambiwa ameonekana, hawakuamini kama ni yeye Yesu yuko katika mwili. Sasa niruhusu nichipuke kidogo hapa, kwa maana kuna vitu vya kueleza hapa kwenye hichi kipengele.
Kwa hiyo twende kwenye Luka, kwa sababu hili nilikutana nalo na mtoto wangu mdogo. Of course amefundishwa shuleni na walimu wake kwamba Jesus is a spirit, Yesu ni roho. Kwa sababu tulikuwa tunazungumza, anasema Jesus is spirit, kwamba Yesu ni roho, hana mwili. Kwa hiyo hana mwili kama sisi. And that is wrong. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi, inawezekana hata na wewe unanisikiliza, kila ukimfikiria, ukimrejelea Bwana Yesu unamwona kwamba ni roho, hana mwili. Na hili ndio tatizo ambalo pia mitume alikuwa nalo. Sasa twende kwenye Luka 24:36. Anasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe, yani Yesu, alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo Bwana Yesu amewatokea, amesimama katikati yao. Kwenye hesabu zao, kwa lugha nyingine ni kama wanaona roho aka mzimu aka whatever, lakini sio mwili. Unaona? 38. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Angalia, anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni muone kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki na wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Sasa huwezi ukatokewa na mzimu au jini ama kitu ambacho ni roho hakina mwili kikaweza kula samaki, rafiki. Na nalisema hili kwa sababu kuna ndugu mmoja anaamini kabisa, aliamini kabisa kwamba mauti imefutwa, lakini anaamini kwamba ni roho, ni miili ni ya roho. Yesu alikuwa na mwili una mifupa, una nyama. Kitu pekee ambacho hakuwa nacho ni damu. Kwa hiyo miili ya utukufu tutakayoipata, maana yake ni kwamba damu zinazopita katika miili yetu zinadisappear, tunabakiwa na mifupa na nyama. Kwa hiyo Bwana Yesu anao mwili tunavyozungumza sasa hivi, mwili kama wa kwako na wa kwangu, isipokuwa tofauti ni kwamba wa kwangu una damu, ama wa kwako na wa kwangu una damu, wa kwake hauna. Ndio maana ukienda kwenye Wakorintho wa kwanza 15 anasema damu na nyama havitarithi ufalme wa mbinguni. Maana yake ni damu lazima iondoke, alafu mwili wetu ivae utukufu. Lakini Yesu tunayemzungumza ana mwili, rafiki. Ana mwili. Hilo ni muhimu kalielewa. Wakristo wengi wanakwama na hilo. Na sasa hivi yeye ndo mtawala wa kila kitu. Yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa maana kwamba nafasi ya mamlaka anatawala kila kitu. Nilizungumza sana tangu tunaanza hili somo kwamba ni Mungu 100% na mwanadamu asilimia. Lakini tukisema saa nyingine watu wanasahau kwamba anao mwili ambao unaweza ukaushika. Maana yake ni kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kuja kwako sasa hivi, akagonga mlango wa nyumbani kwako, akaingia, ukamsikia, akafungua, akaingia, akakaa sebleni na mkala chakula. Kama mna chakula chenu sikio ni makande, ni ugali na marage, ni dagaa, mkala naye. Kwa nini? Kwa sababu anao mwili. Na kwa kuwa anao mwili ndio maana ana mamlaka hapa duniani. Very important. Maanake bila yeye kuwa na mwili hawezi kuwa na mamlaka hapa duniani. Kumbuka kanuni kuu mbili zinazoongoza hii dunia, kwamba hakuna roho inaruhusiwa kutenda kazi duniani kama iko ndani ya mwili, na pia hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka kama hajatamkwa na mwanadamu. Sasa tukiwa na hilo kichwani, nimesema tu niliweke sawa. Turudi kwenye Mathayo, kwa sababu kuna kitu kinakuja sasa, sema sasa hiyo inakuwaje? Usijali. Kwa hiyo tukirudi kwenye Mathayo 28 tena tukaanza 16 mpaka 20, anasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Kwa hiyo walikwenda mlima Galilaya kwa sababu Bwana Yesu amewaagiza. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na ili aweze kuwa na mamlaka duniani inathibitisha kwamba yeye ni mwanadamu. Na ili aweze kuwa na mamlaka mbinguni inathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Come on now, tunaenda vizuri. Kwa sababu Zaburi ya 115:16 nasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amewapa wanadamu. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Bwana Yesu ana asili zote mbili. Mungu ndio maana ana mamlaka mbinguni, binadamu ndio maana ana mamlaka duniani. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ameagiza tukafanya watu kuwa wanafunzi. Tutairudia hii. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa kwenye kipindi hichi nataka tu zoom in, tu focus, tuangazie hii sentence. Anasema mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa swali linakuja, kama Yesu ana mwili na sasa hivi yuko mkono wa kuume wa Mungu na amepaa amerudi mbinguni, anawezaje akawa na kila mmoja wetu kila mahali? Anawezaje akawa na kila mmoja wetu kila mahali? Namna pekee anaweza kulifanya hilo ni kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana nitakupeleka kwenye mstari kama miwili mitatu. Nianze kwanza na sehemu nzuri kabisa, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anaitwa Roho wa Yesu. Shika hilo. Twende wa Filipi mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 19. Anasema hivi: maana najua ya kuwa haya yatanigeukia. Huyu ni Paulo anaongea. Yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kuruzukiwa, sasa Kiswahili kigumu, kuruzukiwa, kuruzukiwa. Neno anasema hivi, kwa maana ninajua kwamba kwa maombi yenu na kwa msaada unaotolewa na Roho wa Yesu Kristo, yale yaliyonipata mimi yatageuka kuwa wokovu wangu. Kwa Roho Mtakatifu ndio Roho wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana Yesu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na mimi kwa njia ya Roho wake ambaye Roho Mtakatifu ambaye anaitwa Roho wa Yesu Kristo. Lakini nataka tuende pia tukaangalie kwenye nini? Kwenye tena Warumi 8 mstari wa 9. Warumi 8 mstari wa 9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Unaona? Kwa hiyo ina maana Roho wa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho wa Mungu, ndiye anayefanya Kristo anakuwa ndani mwako. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kumpokea Yesu Kristo ni kumpokea Roho wake. Sasa twende Yohana 14. Najua nimekupiga mistari mingi lakini itakaa sawa. Yohana 14 nianze mstari wa 15. Sikia Bwana Yesu anavyosema. Anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. 18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. 19. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. 20. Siku ile ipi? Atakapokuja Roho Mtakatifu, ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nanyi ndani yenu. Kwa hiyo Yesu Kristo anakaa ndani mwetu na sisi tunakaa ndani mwake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na kwa maana Roho Mtakatifu anapomwakilisha Yesu Kristo katika maisha yetu, maana yake tunamuita Roho wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anapomwakilisha Mungu Baba katika maisha yetu, tunasema Roho wa Mungu.
Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiingereza anasema ndiye anaye mediate presence and the power of the Lord Jesus Christ. Kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia na kuleta udhihirisho wa uwepo na nguvu za Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa hiyo kwenye Mathayo 28 mstari wa 20 anaposema tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, anachomaanisha ni kwamba Yesu yuko. Hilo linawezekana kwa sababu Yesu ambaye ana mwili sasa hivi yuko mbinguni, ama yuko kwenye nafasi yake mamlaka mbinguni, anakaa ndani mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye anaitwa Roho wa Yesu Kristo. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Imani ya kweli katika Yesu Kristo sio tu kwamba natakiwa niamini kwamba yeye ana mwili, ni mwanadamu ama ni Mungu na ana mwili, lakini pia natakiwa niamini kitu hichi kwamba anaishi ndani mwangu sasa hivi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu alisema wazi kabisa Yohana 15:26, atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli ambaye Baba atampeleka, yeye atanishuhudia mimi. Ukienda mlango wa 16 anasema huyu Roho akija atanitukuza mimi na hatazungumza kwa nafsi yake mwenyewe, yote atakayoyasikia kutoka kwangu atawapasheni. Kwa Roho Mtakatifu yuko katika maisha yetu, yuko katika maisha yako kumfanya Yesu Kristo pamoja na Mungu Baba wawe halisi. Sasa twende kwenye Wakorintho wa pili 13:5. Very important. Anasema hivi: jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu isipokuwa mmekataliwa. Kwa hiyo maana yake nini? Kumwamini Yesu Kristo ni pamoja na kuamini kwamba alivyosema yuko pamoja nasi siku zote, ni kweli yuko pamoja nasi kwa sababu anaishi ndani mwetu sasa hivi. Na ndio maana inaitwa mystery, inaitwa siri, wengine wanaita fumbo, kwamba huyu Yesu, yes, ana mwili, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, yuko katika nafasi ya mamlaka, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu yuko ndani ya kila mtu. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu amesababisha Yesu awe nini? Awe tunasema Jesus Unlimited, Yesu asiyekuwa na mipaka. Sasa swali ni hili, je, hapo ulipo unaamini yuko pamoja na wewe? Na kama unaamini yuko pamoja na wewe, kwa nini hautendi yale ambayo amekuagiza? Hivi nikuulize swali, ungekuwa unaamini alichokisema Yesu, kama ambao nitakuonyesha kipindi kijacho, amekuambia nenda kahubiri Injili, ukakutana na mtu hajahubiriwa Injili, alafu Yesu alikuwa amesimama na wewe hapo katika mwili, unamuona kwa macho yako wewe ya damu na nyama, anakuangalia, alafu amekwambia mshuhudie huyo mtu, ungemshuhudia, ungemhubiria Injili ama ungekataa? Of course jibu naambia kwamba ningemhubiria Injili, nawezaje nikamkatalia Yesu wakati yuko ananiangalia hapo? Guess what? Bwana Yesu amesema tazama niko pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake ni kwamba hakuna mahali ambako unakwenda yeye hayuko na wewe. Hakuna mtu ambaye unakutana naye unazungumza naye Bwana Yesu hayuko pamoja na wewe. Hakuna kazi hata moja ambayo unakwenda kuifanya Bwana Yesu hayuko pamoja na wewe. Siku zote yuko pamoja na wewe. Swali ni hili, je, unaamini hilo? Kumwamini Yesu Kristo sio tu ni katika kumwamini yeye ni nani na alikuja kufanya nini, ni pamoja na kuamini kile alichokisema. Na alilolisema, amesema tazama niko pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Swali ni kwamba unaamini, unasadiki hilo? Ama na wewe ni kama mitume walipomuona hawakusadiki. Na wewe ni kama mitume umesoma katika neno, neno limekuambia yuko ndani mwako kwa njia wa Roho wake, lakini umekataa kusadiki. Sijui kama unanielewa. Je, unasadiki? Je, unaamini yuko pamoja nawe? Kwa ili aweze kuwa katika maisha yako ananisikiliza, na anasema mimi sina uhakika. Fanya maombi yafuatayo alafu aingie katika maisha yako, alafu uanze kuenenda sana alivyosema. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote. Kisha ukamfufua kutoka katika wafu na kunifanya mimi kuwa mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.